Ilikuwa ni takriban siku 2 mara baada ya kutembelewa na mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya. Lakini kubwa zaidi tunahitaji kufahamu ujio ama ugeni huu ulikuwa una lengo gani katika jiji letu la Tanga nchini Tanzania. Kiongozi, karibu sana kwa majina yako. Mtazamaji pengine aweze kukufahamu na kama hakufahamu azidi kukufahamu zaidi na zaidi. Karibu sana.
Kwa jina naitwa Shabani Miraji, ni afisa elimu jamii, natokea mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya DCEA, ofisi ya kanda kaskazini. Lengo la kuja jijini Tanga, mkoa wa Tanga ni miongoni mwa mikoa ambayo iko katika kanda ya kaskazini ambao sisi tunahudumia. Tunahudumia mkoa wa Arusha ndio kuna headquarter ya kanda, tunahudumia mkoa wa Manyara, mkoa wa Kilimanjaro pamoja na mkoa wa Tanga. Kwa hiyo tumekuja katika wilaya ya Tanga mjini kwa ajili ya kutoa elimu kwa umma juu ya madhara yatokanayo na matumizi pamoja na biashara haramu ya dawa za kulevya. Sisi kama serikali tunashirikiana na asasi za kiraia kwenye kutoa elimu hii. Tumeshirikiana na asasi ya Gift of Hope, asasi ya Oyabi na asasi ya Tanga Drug Free, ambao kwa siku ya jana tulifanikiwa kwenda katika maeneo kadhaa. Kwa tulifanya kikao kazi, then tukaenda katika eneo la Kasera tukatoa elimu katika lile soko la samaki pale kwa wale wavuvi, walanguzi na wafanyabiashara wote, lakini tukaenda katika zile hotspot kwenye vile vijio ambavyo kwamba waraibu wanapatikana nao, tukawapatia elimu na kuwapatia huduma za matibabu zilizokuwepo na faida zake na hasara za wao kuendelea kuwa katika yale matumizi. Lakini baada ya hapo tukatoka tukaenda katika ufuko mwingine wa Deep Sea, tukatoa elimu sokoni kwa wafanyabiashara, wavuvi na walanguzi. Lakini tukaenda katika hotspot ambazo zinapatikana katika fukwe, kwa sababu mara nyingi waraibu wanapatikana katika zile fukwe, nao tukatoa elimu juu ya madhara yatokanayo na matumizi ya dawa za kulevya na mbinu za wao kujiepusha na uraibu wa dawa za kulevya. Baada ya hapo tukatoka tukaenda kwa wanafunzi ambao walikuwa ni wanamichezo wa chuo cha ufundi cha VETA hapa Tanga. Kwa elimu ambayo tumeenda kuwapatia kwa sababu ni wanamichezo, ni elimu juu ya madhara ya kutumia dawa za kulevya na michezo. Lakini vivyo tukapata bahati pale uwanjani kutana na timu ya African Sports ambao tuliwazungumzisha madhara yao kama wachezaji kujihusisha na swala la matumizi ya dawa za kulevya, kwa sababu inaweza likaua keria zao. Baada ya hapo vivyo tukaenda katika timu ya Bomboka FC ambapo hapo tulipata bahati ya kukutana na mkuu wa wilaya ya Tanga mjini Mheshimiwa Jafari Kubecha, naye akapongeza jitihada za mamlaka ya kudhibiti na kupambana dawa za kulevya wilayani kwake kutoa elimu kwa kushirikiana na asasi za kiraia, amua jitihada kubwa, jitihada nzuri, kwa yeye ataendelea kutoa ushirikiano. Vile vile akatoa pongezi, tumpelekee salamu Kamishna Jenerali hata James Lyimo kwamba vijana waliowatuma kazi inaenda vizuri. Na leo tarehe 27 siku ya pili tumepata kufanya kama tulivyofanya jana. Leo tumepata kutoa elimu katika maeneo mbalimbali. Eneo la kwanza ambalo tumetoa elimu ni eneo la redioni. Tumetoa elimu katika redio inayoitwa Redio Maarifa frequency number 105.3 ambayo tumetoa elimu kwa wananchi. Tulienda na mwakilishi wa hizi asasi ambao ni katibu wao wa Harm Reduction Network, Tanga Harm Reduction Network, ambao katibu alizungumza wao kama sasa kiraia mjumuiko wanafanya nini, na mimi nikazungumza kwa upande wa serikali, mamlaka ya kudhibiti na kupambana dawa za kulevya inafanya nini. Kama jana Kamishna Jenerali alitangaza operation kubwa ambayo alifanya kwa mafanikio katika mkoa wa Morogoro, zaidi ya ekari 1100 zilipata kuteketeza. Lakini baada ya kutoka redioni tukaenda kutembea katika mashule mbalimbali, kwa sababu wanafunzi ni watu muhimu sana. Tukiwaanza mapema mashuleni inaleta impact kubwa. Tumeenda katika shule ya sekondari ya Maweni, lakini baada ya hapo tukatoka tukaenda shule ya sekondari ya Ume Mwalimu, na sasa hivi tunamalizia shule ya sekondari ya Pongo Sekondari. Kwa hiyo elimu hii ni elimu muhimu sana, kwa sababu vijana tunawasaidia ili watimize malengo yao. Kwa hiyo Tanzania bila dawa za kulevya inawezekana, Tanga bila dawa za kulevya inawezekana.